Kubwa sana. Kwa mbele yake kuna shule ya msingi Kambarage ambayo ni taasisi, mabomba ya kufika kule. Tulikuwa tunaomba na kitongoji kingine ambacho kiko kule akijaguswa kabisa na mabomba haya. Kwa hiyo ombi letu sana tunaomba mabomba haya yatawanyike kwenye shuleni na kwenye kitongoji kile, napo wapate namna ya huduma ya kupata maji ya kutoka Ziwa Victoria. Lakini pia vile vile kijiji kina ramani imekaa kiaina huku kuna umbali kidogo, kaya zimeenda chini sana. Kwa hiyo tungeomba hata wale wapate namna ya kuweza kupata huduma ya maji, kwa sababu utakuta wakati wa kiangazi akina mama wanahangaika sana. Kuna wanyama wakali humu wakati wa kiangazi wanahangaika kilomita 5 mpaka 4 kufuata maji. Lakini kama mabomba yatawafuata, huduma hii itakuwa vizuri, na kauli ya kumtoa mama ndoo kichwani tutakuwa tumeifikia kwa ufanisi zaidi.
Kuna hospitali pale ambayo inatoa huduma kwa wakina mama. Kwa hiyo unakuta kwamba hatuna maji kabisa, kama walivyosema kwamba tunanyang'anyana na mifugo, hatuna maji.
Eleweke vizuri ni kwamba tuna mradi mwingine mpya umeshaanza kufanyiwa usanifu. Je, tuendelee na ule mradi mpya au huu hapa tuongezee nguvu uweze kusambaza kwenye vijiji vingine 33, kwa sababu tayari chanzo kule tumeshakijenga ambayo inaleta maji hapa.
Hata leo maji yanakuja, tungekushukuru. Usitueleze kwamba kuna maji ya gharama na ya gharama ndogo. Tunachotaka ni maji, hatutaki maelezo ya gharama kubwa na gharama ndogo. Watu hawa wanataka maji, maji, maji. Kwa hivyo nakuomba, kwa jinsi maji yamefika katika kijiji hiki, japo hayakufika leo, nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo.
Hapa tuko Tiringati, ina vitongoji vingapi? Vitano. Tunazungumza kata ya Kitare na vijiji vinne, haina mradi wowote unaoita mradi wa maji wote. Na tulitegea hivyo kwa sababu wakati tunatafuta ile mradi wa vijiji 33 tulikuwa humu ndani kijiji kimo, lakini tulikuwa tunaona laini ipi ijilete maji mapema. Tulipoona maji ya Bunda yamefika Bunda na maji ya Kiabakari Mgango Kiabakari Butiama hajafika, basi ndio tukaunda ule mradi. Lakini siku zilipokuwa zinaenda ikaonekana mradi huo umekuja mpaka hapo. Mimi niliwahi kuulizwa juu ya kitongoji hiki kwamba hiki kitongoji mwanzoni wakati tutatujegano miaka ya 70 wakati wanapima mradi wa maji hivi, hii kata yote ilikuwa kule ndani, Nyamswa na Kitare ilikuwa hapa kata moja. Kwa hiyo yote ilikuwa imeingizwa wapi? Butiama. Sasa wakati wanapima hiyo mradi, sasa wanasema hiki ni kitongoji cha wapi? Mimi nikasema ni kitongoji cha Bisaria. Hapa panaitwa Bisaria. Hii kitongoji cha hapa ambacho ni Tiringati. Walikuwa wamekitemu kama kitongoji. Kumbe ni nini? Ni kijiji. Sasa madam maji yako Bunda, leo tunavyozungumza kwenye jimbo la Bunda vijijini, na wataalamu wanasema ile tenki tukilipanua vizuri na tukaweka mkaongeza mabomba makubwa yenye nchi kubwa, maana yake hapa tunamwaga maji na hapa tuna shida ya maji. Yaani chanzo cha mambo yote ya leo hata hapo tunapoenda ni hapa.
Waliweza kufika hapa viongozi wakuu wa wizara, alikuja hapa naibu katibu mkuu Injinia Mwajuma, lakini alikuja mkurugenzi mkuu wa RUWASA. Wote tunaona tunapambana kuona kwamba nyinyi wanabunda muweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu mnaoongelea ni mradi ambao Mheshimiwa Rais amethubutu kwa asilimia kubwa kuhakikisha wananchi wote ambao watapitiwa na mradi huu waweze kunufaika. Mradi wetu uko asilimia 94. Kwa hiyo nyinyi mnaofikiwa na maungio hapa, ninawaelewa hamu ya kuona kwamba muweze kufaidi huduma, kwa sababu tayari mradi unakwenda kukamilika. Na vifaa ambavyo vilikwama pale bandarini, pampu pamoja na vifaa vingine, tayari vipo kwenye mchakato wa kuletwa, na mradi sasa hivi huenda kufika Januari maji yataanza kutoka kwenye vituo vyetu vyote na vijiji vyote ambavyo mradi umepita. Kwa hiyo Mheshimiwa Getere, ninakuelewa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninawaelewa. Waheshimiwa wananchi, ninawaeleweni sana vile ambavyo hata ndoa zenu kidogo hamzifaidi vizuri, kwa sababu wake zenu wamekuwa wakitoka usiku usiku na wakienda wanakaa muda mrefu, na kuna mawili, huenda wanachelewa kweli kwenye bomba au kuna mambo mengine umezidiwa hesabu. Lakini Dr. Samia amesema hayo yote anakwenda kuyakomesha, anakwenda kuleta ustawi wa jamii, kila mmoja atakaa na familia yake, kwa sababu maji yatapatikana karibu. Na sisi kama Wizara ya Maji Tunavyoongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, tumesema hatutakuwa kikwazo. Lazima kila mradi unapopita, lazima wale wananchi wote waweze kunufaika. Mheshimiwa Getere, nasema mna bahati ya kuwa na mbunge msumbufu. Viongozi wakuu wote sasa wa wizara tutajikuta tumefika huku Bunda. Lakini kwa sababu tunaielewa dhamira yake, dhamira yake ni kuhakikisha alichoahidi akiwa na Mheshimiwa Rais kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi italeta huduma ya maji safi na salama kwenye hivi vijiji iweze kukamilika. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Ndugu zangu, nimewasikiliza kwa umakini mkubwa, nikatafakari kitaalamu, lakini mmeniona hapa namvuta meneja husika wa mradi wa Mgango Kiabakari, si ndio? Nyinyi ni wenyeji, lile tenki si wote tunaliona pale lilipo na kule Nyamswa, tunaweza tukasema jiografia yake imekaa tofauti, si ndio? Pale pako chini, tukienda kule tunapanda juu, si ndio? Maji hayapandi mlima hivi hivi, lazima pawe na gharama, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tumesha tafakari mara nyingi toka Mheshimiwa Getere anatamani kuona mradi ule ambao tumeukamilisha usanifu wake tuachane nao, tudili na huu. Haishindikani. Lakini tunapofanya huduma hii tunaangalia pia mlaji wa mwisho tunamsaidiaje sisi kama serikali. Tukitoa maji pale tukayapeleka Nyamswa, ni kweli yatafika. Si hapo katikati kwenye bonde tutaweka booster station, yatapampiwa, yatapanda, yatafika. Lakini namna tutakavyoongeza gharama za uzalishaji hayo maji kuwafikia wale wenzetu, ndivyo ambavyo na wao mwisho wa siku watatumia maji kwa gharama kubwa. Ukikisikiliza kwenye akili kina mantiki, si ndio? Lakini kitaalamu kina gharama, kwa sababu tutayalazimisha maji kufanya nini? Kupanda mlima. Kwa hiyo tukasema si kwamba kwa sababu ya kutoa maji kwenye lile tenki tukiyapeleka pale yatakuwa ya gharama kubwa, kwamba tutaacha kuleta maji ya Ziwa Victoria kupitia mradi wetu wa Mgango Kiabakari. Mheshimiwa Mbunge, tutayaleta. Tunachokifanya, huyu pamoja na wenzie wameshaleta andiko wizarani. Sasa tunashughulikia fedha ambazo lile bomba uliloliongea Mheshimiwa Mbunge, lile bomba kubwa ambalo lipeleke maji pale halitatokea pale. Likitokea pale litasababisha gharama kama nilivyosema. Kwa hiyo lile bomba ambalo sasa hivi tumepiga hapa hesabu, gharama ya kupeleka maji pale Nyamswa ni kama bilioni 1 hivi na milioni 400. Lakini tutaendelea kufanya kila jitihada kuona kwamba tunaipunguza hii gharama ili tu wale wenzetu wapate maji haraka sana, kwa sababu wataalamu wa ndani tunao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mradi utatoa maji Butiama kwenye lile tenki kubwa. Si unaona lile tenki ni dogo? Kwenye lile tenki kubwa kutoka hapa mpaka pale Nyamswa ni kilomita 6, si ndio? Lakini kutoka Butiama mpaka pale ni kilomita 18, si ndio? Kwa hiyo sisi tutafanyia kazi hizi kilomita 18. Tutatoa maji kule, sasa yatakwenda kwa mserereko. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia inakwenda kuingia gharama kubwa zaidi, lakini lengo ni kumlinda mlaji wa mwisho. Serikali inakwenda kuongeza urefu wa kipande cha kulaza bomba yafike pale kwa mserereko, ili wananchi wasishindwe kulipia ankara za maji. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo tutafanyia kazi haraka sana, tutahakikisha kile kijiji pale juu kinapata maji. Lakini na huku kote mlikosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale shuleni tunapeleka maji. Sisi kama wizara, moja ya vipaumbele vyetu ni kuhakikisha shuleni, mahospitalini tunapeleka maji safi na salama. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini tuna mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda. Hicho ndo kilio chake cha watoto wa kike pamoja na wanafunzi wote, shule zipate maji safi na salama. Kwa hiyo shuleni wataleta hawa, sio huyu mkandarasi. Tayari wana mipira, watasogeza maji pale shuleni, na shule zote mbili, ya msingi na sekondari, itapata maji. Na maji tunavyoyasafirisha ule mpira kwenda kule, ina maana wakazi wa pembezoni nao watawekewa vichotea maji.
Ambaye yuko tayari kuvuta maji nyumbani kwake, huyo tunampenda zaidi kwa sababu anataka ustawi wa familia yake, si ndio jamani? Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Maji oye! Aweso oye! Ndugu zangu, hiki kilio chenu niseme nimekipokea kwa niaba ya waziri wangu, kwa niaba ya wizara yetu, tumeichukua, tunalifanyia kazi.